Karibu ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Leo tunakuletea kipindi cha Mtaani Kwetu. Mtaani Kwetu ni kipindi ambacho kitakupa nafasi wewe mtazamaji wangu kujua mengi kuhusu wajane, mayatima, wasiojiweza na wale wanaofanya biashara ndogo ndogo. Kipindi hiki kinaletwa nami mtangazaji wako Lablonde Divine Mariana, bila kusahau kiongozi wa kipindi hiki Abema Charles. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, leo nimebahatika kukutana na bibi. Bibi, sijui jina lako unaitwa nani?
Moza Baruani. Moza Baruani.
Bibi unaitwa Moza Baruani. Bibi, kuna kitu nilikuwa nataka nijue. Je, hapa una mme?
Ah, hii hali tena niwe na mme. Hii hali inakuwa niwe na mme. Niko tu kwangu.
Ni kweli bibi anadai kwamba hana mme. Ni muda gani mme wako amesafiri au amefariki?
Alifishwa.
Bibi anadai kwamba mme wake amefariki. Na kuna kitu nilitaka kujua bibi. Je, toka mme wako alivyofariki, maisha unaendeshaje kiujumla?
Ni tabu tabu tu.
Tabu tabu, ukimaanisha kwamba uko katika maisha gani? Yaani unamudu vipi majukumu yako, matatizo yako hususan kimaisha?
Matatizo kama sina mtoto wa mtoto wangu kama nateswa sana, lakini basi alhamdulillah nashukuru mtoto wa mtoto wangu.
Kwa hiyo bibi, unadai kwamba anayekuweka sasa hivi hapa ni mjukuu wako ambaye ni mtoto wa mtoto wako. Okay, sawa bibi. Kuna kitu nilikuwa nataka kujua. Na vipi kuhusu maisha ya vijana na ninyi watu wazima mlivyoishi zamani na sasa? Kuna utofauti gani unaweza kuongelea?
Utofauti wa zamani na sasa. Wa sasa hivi na wa zamani. Maisha ya zamani ilikuwa na maisha ingine, hapa inakuwa na maisha yengine.
Kwa mfano
Mfano wa kama
kimaisha, yani tunazungumzia, unajua bibi, wewe ulifisha mume wako muda mrefu, ila ukaamua kukaa peke yako. Umemudu maisha yako kwa kutegemea wajukuu zako. Ila unakuja kujikuta sasa kuna watu wengine baada ya kupoteza waume zao wanakuwa katika maisha ambayo hayako sawa. Wewe unaweza kuwaambiaje kimfano?
na maisha ya mtoto ya wajukuu wangu ndio ananiweka na ndio naikana vizuri na ndio wananipa riziki ya kula, kama wananipa basi nakaa hivi. Maana nitaona biashara mbalimbali nianze kuchuuza.
Kwa hiyo bibi, unataka kuniambia kweli bado una nguvu za kufanya biashara?
Biashara hapa nyumbani
Kama biashara gani?
kama mandazi, makaa, chochote kenye matomate, matunguu nitachuuza hapa nyumbani. Mimi msaada nataka, sinisha kuambia nataka msaada nipate gisi ya kutafuta, niwe natafuta hiyo farini na kufanya maandazi, nauza makaa na tomate, matunguu na kwa nachuuza hapa nyumbani, masina nguvu tena kwenda sokoni. Nachuuzia hapa nyumbani.
Okay. Kwa hiyo unaweza ukapendelea siku nyingine tuje bibi, si ndio?
Nataka hata kesho hata mkaya, kesho hata kitu kutwa mkaya nachukuru neema ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia bibi ametoa malalamiko yake. Ni vizuri ameongea dukuduku lake alivyokuwa ndani ya moyo wake. Baada ya kukutana na bibi, nimebahatika kukutana na dada mwingine ambaye anafanya biashara ya SAMBUSA na mambo mengine. Nilitaka kujua mengi kuhusu maisha yake. Habari yako dada, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulina.
Apolina, naona unafanya biashara ya SAMBUSA. Nilitaka kujua, je, unajiendesha vipi na biashara hii ya SAMBUSA?
Hii biashara yangu ya SAMBUSA inaendelea watoto hapa, nikichuuza ile 100 100 watoto wanakula na wengine nalipia shuleni.
Kwa hiyo unataka kuniambia Bi Apolina, unavyoishi hapa wewe huna mme
Sina mme
na una watoto wangapi?
na watoto 5, mume wangu kafariki.
Kwa hiyo unataka kuniambia biashara yenyewe ya SAMBUSA ndio inamudu majukumu ya kulisha watoto, kuwavika na hadi kusoma?
Ndiyo napata ile ndogo ndogo nalipia watoto shule na tunakula ile ndogo ndogo inapatikana.
Okay. Je, na vipi maisha kwa ujumla unaionaje?
Tafanya aje juu sina mume, mume wangu alifariki.
Nakuwa nafanya hivi juu nipiganishe maisha gisi watoto watasoma na gisi watasogea mbele.
Na kwa kumalizia, unaweza ukatuambia nini? Maana maisha ya leo vijana, ninapokutizama bado kijana, licha ya kwamba mume wako amefariki. Ukipata mume unaweza ukaolewa au ndio umeamua kabisa kukaa hivyo hivyo jitume kipeke yako?
Naamua kuikaa peke yangu juu najua nikitafuta tena mume maisha yatakuwa mabaya kwa watoto zangu. Mume atapenda nyanyase kila kitu chote, atapenda sasa mimi njoo nimhudumie kuhusu juu ya watoto zangu, mimi nikae peke yangu.
Mtazamaji wa Tanganyika TV Online, umepata kupata malalamiko ya Bi Apolina. Ni mwanamama ambaye ana watoto watano bila mume, anafanya kazi zake ndogo ndogo kwa kujituma.